I just can't take it. Mumbi na Brianna, you're my witness. Hata last time mlikuwa mniambia nikamchukulia P3. This guy has been nothing but a this guy. Imagine nimetoka hosi jana. He came to the hospital drunk. Anataka mpaka kunishukisha kwa bedi ya hosi. He's been dramatic, toxic. Nikipata shilingi yenye mumenichangia, nikimtuma na yeye anaenda anakunywa pombe. Nimelala njaa siku 3 sasa. No. Come to my rescue. Please.
Hello good people, karibuni sana. Guys, huu umeona hapo ni mrembo anaitwa Official Nasra. Official Nasra anajulikana sana pale TikTok, na yeye anajulikana cause alikuja online akaambia watu kuwa anataka usaidizi kuwa yeye ako na kansa na hana pesa ya kwenda kufanyiwa matibabu. And guys, alienda viral the moment alipost video zake kama anatoka damu kwa masikio, kwa macho, kwa mapua. Yani alikuwa anasema kila shimo yenye iko kwa mwili wake mpaka huko chini alikuwa anatoka damu. So watu wengi venye waliona hizo video wakakuwa na ile roho ya kumsaidia. So watu wengi wakamshika mkono, wakamchangia pesa mingi ndio at least aende afanyiwe matibabu. And venye alichangiwa, watu wamekuwa wakimchangia, yani watu wamekuwa wakimshikilia. And guys, as you remember the moment hiyo time yenye alitrade, kuna msichana mwingine alitokezea akasema wewe ni mgonjwa kwa sababu ulinifanyia mambo mabaya tulipokuwa tunafanya kazi na wewe pale Saudi Arabia. Ya, na that moment watu wengi sana walijiuliza maswali mpaka sasa Nasra akaitwa akaulizwa kama ni ukweli, na kama ni ukweli aende aombe msamaha, cause huyo msichana anaitwa Dida alisema kuwa yeye hakuna time atawahi msamehea kama hatamrejeshea pesa zake zenye alichukua wakiwa Saudi Arabia na venye walimpiga. She had to go and ask for forgiveness na pia arejeshe pesa zenye alikuwa amechukua. Of which Nasra Official yeye mwenyewe alikuwa anakatana na hiyo, but watu wa online wakaendelea kumhimiza, wakamwambia kama unataka kupona you have to go and ask for forgiveness, na pia kama ni kurejesha pesa za wenyewe urejeshe. And so ika happen na venye huyu msichana anaitwa Dida aliingililiwa sana na watu online, akasema okay, yeye ameachana na Official Nasra, yeye hana shida na yeye. So watu wakaendelea wakamchangia wakamsaidia, yani na roho moja. But Official Nasra alipopata pesa, si mnajua tu kama mwanaume kakakuja na huko kakasema kanamtekia care, na wakakuwa wapenzi guys, wakaanza kupost video pale TikTok wakiwa wapenzi na nini. And guys, after kukaa sasa hizo video zenye mnaona, all of a sudden ndio hiyo vita, yani vita ilikuwa online, yani ilikuwa vita kubwa, yani mpaka huyo jamaa alikuwa live on camera na Official Nasra na yeye alikuwa analia anapost, analia anapost, yani mpaka watu walikuwa wanacheka wanasema yani unapost, cause alikuwa anapost 1 second, 2 second, 3 second, hizo video zote yani anapost haraka haraka akilia and akisema kuwa anapigwa. Ya guys, hata kulikuwa alikuwa anapigwa ukweli, alikuwa anapigwa, alikuwa anapigana, si ati alikuwa anapigwa, cause hata yeye alikuwa anapiga huyo jamaa. And kisa na maana huyu Nasra Official alisema kuwa huyu boyfriend yake Alienda kumuona Nasra, alikuwa hospitali, na venye alikuwa pale hospitali, huyu boyfriend yake akaenda pale hospitali na akaenda akaanza kumchukua video, na yeye Official Nasra hakuwa anataka kuchukuliwa video akiwa mgonjwa, 'cause anasema huo boyfriend yake alikuwa ana create content za kuweka kwa TikTok yake ndio atrend na Official Nasra, sasa girlfriend yake akiwa mgonjwa. So hiyo kitu ilileta vurugu kubwa sana na wakapigana and watu wengi sana wakasema, sasa si unaona, instead ya uheal wewe ulienda kutafuta mjurus, hmm? Hiyo ndio ulienda kutafuta instead ya ukae pale chini, yani at least uangalie ugonjwa wako. Sasa we sijui unaenda kutafuta nini, instead uombe Mungu upone, unakimbizana hapa na wanaume right, left and center. Yani watu wali react sana, na venye watu wali react, Official Nasra ali pull zile video down, but I thank God cause nikiona kitu kama hii kisa kama hii ikitokea huwa na download haraka cause I know mtu maybe amefanya hivyo out of hasira na maybe after that atakuja azidelete. So hizo video zenye mmeona hapo nilikuwa nishazi download. Sasa hata akitoa zile video kwa page yake, hata ukienda saizi kwa page yake huwezi ona, hata hizo video za damu huwezi ziona, but you know watu walikuwa washazi download na walikuwa nazo, kwa hivyo we are still with them. Ndio mnasikianga social media will never forget, haiwezi sahau. Ukipost tu kitu hivi ama ukifanya kitu, just know haitawahi sahau. So it's good ukifanya kitu yoyote ama ukipost kitu, think twice, fikiria mara mbili cause you know anything that you'll post, it will one day maybe be against you. So Official Nasra si wakapelekana na boyfriend yake, watu wakaleta maoni tofauti tofauti, wengine wakasema Official Nasra, sasa we unalia cause unataka pesa, tuko mwisho wa mwezi, ndio maana yani unaleta hii fujo yote. Ha, so ikakuwa nini, ikakuwa drama kubwa na maswali mengi sana, watu wanajiuliza, mbona Official Nasra haangekaa huyu boyfriend yake, mbona alikuja ile time Nasra alipata pesa, amekuja pale kukula pesa za wenyewe, vitu mingi vitu mingi, and it was sad, it was so so sad. And nani, Official Nasra saa hizi amepost hiyo video akiwa na huyo boyfriend yake. Saizi that means washarudiana, na ujue that time alikuwa alitoa video zote kwa akaunti yake zenye walikuwa na huo mwanaume. Yani huyu mwanaume unakumbuka that time, yani hata alikuwa amemchora tattoo Official Nasra, na watu wengi wanajiuliza maswali, mbona huyu akachagua mwanamke mgonjwa, mbona amechagua mwanamke mgonjwa anaenda kukaa na yeye na amemchukua kama ako mgonjwa, why? Watu wengi wakafikiria huyu jamaa anaenda kwa Official Nasra cause anataka pesa yenye Official Nasra anachangiwa na watu, na that was it cause Official Nasra alisema kuwa huyu boyfriend yake huwa anatoa pesa kwa simu yake mpaka yani alichungulia nini yake, alichungulia password yake, so huwa anatoa pesa mpaka kwa M-Pesa yake. Sasa Official Nasra washarudiana tena na amempost pale TikTok yake wakidance, na akasema kuwa usifiche kidonda, usifiche kidonda, hata kama uko na kidonda don't hide it. So akasema hiyo ni kidonda yake na anaionyeshana, that means anampenda na hata acha kumpenda juu ya watu ama juu ya what happened, ataendelea tu kumpenda. So guys, ya udaku ni moto moto. Just know and just remember that Nasra, she is a cancer fighter, yani ako na cancer na most of the time watu huwa wanamshikilia. Guys, even after that those videos watu waliendelea tu, walimchangia na walimchangia sana, watu walimchangia pesa mingi sana pale TikTok. Ya saizi sasa watu wanasema we fanya tu mambo yenye unafanya, mpost kabisa cause mwisho wa mwezi haijafika. Mwisho wa mwezi ikifika tena mlete zile vita zenu mm.
Ndio uchangiwe tena. So guys, that is it. Nawapenda sana, udaku lazima niwaletee, and I love you so much. Kuwe na wakati mwema. See you in the next video. Bye bye.